Asante sana DJ, asante sana DJ, asante sana DJ. Hapana leta mchanganyiko. Tafadhali tusonge nyuma, mheshimiwa apate podium. Songeni nyuma.
Nashika hizi zote.
Yes, shika hizi zote juu ya media. Leta nikushikie.
Wewe nishikie.
Kindly.
Thank you so much.
Welcome.
First of all, nataka kusema asante sana. Eh? Asante sana, mnaweza nisikia? Nani huko nyuma mnaweza nisikia? Haya, asante. Tafadhali nipe tu space niongee kidogo. Sir, thank you so much. Nipe space tafadhali kidogo tu hivi. First of all, I hope you can hear me. I'm very happy to be here today. Najua nakumbuka huku kama last time vile nilifika huku kulikuwa na mzae. I think it was 20, ilikuwa elections gani hizo? 2017. Huh? Imeniletea memories, yani memories zingine za hata sijui. Because baba alikuwa strong, sijui alikuwa amefunga huku, si ndio? Ilikuwa pale hapa. Baba akasema twende, tukatokelezea. Baba akasema twende, tumekaa, tumefika, tumeingia ground. Hey, hiyo siku watu walikuwa nyuma yangu walisema, "Junior, kaa strong, Junior usiogope, kaa strong, kaa strong." Na kwa hiyo nashukuru. So vile nimerudi tena hata leo ni tu hiyo ya kusema tu first of all asante. Ha? Vile mlisimama na baba, nyinyi mlikuwa watu wa baba kabisa, na pia kusema kutoka huko mi nimeshukuru sana. Tangu baba apite, vile nataka kuongea, please nipe space kidogo, ni space. Sawa. Ha? So lazima nishike hizi zako. Haya, sawa. What? Hata kabla baba apite, najua like 2 years before baba passed away, baba, unajua baba alikuwa akipanga. Baba ni mtu wa kupanga, na baba alikuwa akinielewa. Na nataka nyinyi pia munielewe sasa. Ndio baba na mimi alikuwa yeye ndo anapanga, mimi ndo nafanya. Ndio baba alikuwa akijua mimi si mtu wa kuongea sana, mimi ni mtu wa uniambie nifanye hivi ni hivi hivi, tusonge, si ndio? Na hivyo ndio vile napenda mimi sana. So tangu baba pass, bado kulikuwa na hizo vitu baba alikuwa amepanga, yenye bado nilikuwa nikifuatilia. Nimeshika hata huko ushago, huko Nairobi. The other day tulikuwa na sisi huko Kibich, waliongea story huko, waliongea story ya, tuliongea hiyo story ya ukuta, hiyo ya Toi Market, kwa sababu alikuwa akitaka ikuwe an international market, but tunaanza na hiyo ukuta. So hiyo ndo nimekuwa nikifuatilia vitu kama hizo, umeelewa? The other day the president alikuwa Raila Odinga Center. Unajua huko nilikuwa kwa dadangu, but nilikuwa nimeenda huko kuhakikisha nimefuatilia na hizo vitu. Na hizo vitu kama hizo hazianguki. So since baba passed, or since baba went, nimeona heshima mengi sana kutoka watu wamefika kwangu. Na unajua mi kusema kweli, ya mara ya kwanza sikuelewa hii ni heshima gani, umeelewa? But sasa nimeanza kuelewa hii ni heshima ya familia ya baba. Ha? Na vile niko huko kama kijana wa baba, lazima niichukue hizo heshima. Hata kama sijui kuongea na watu, Na mimi napenda kuwa huko nyuma, lazima nijitokeze. Ni kweli. So mi pia saizi nimeanza kutokeza. But vile baba alikuwa amepanga kila kitu. Ndio kwa maana unioni nikisisitika hivi na huku huku na pale, hapana. Ha? Nimesimama huko na anko wangu. Anko wangu pia naongea na yeye. Ha? Nimesimama huko na mamangu. Mamangu akiendelee naongea na yeye. Nimeshika. Niko na Mheshimiwa Winnie Odinga. Ha? Na mheshimiwa akiongea mimi namsikiza. Unajua kwa nini? Kila mtu hapa anasema, oh, baba alisema hivi, baba alisema hivi, baba alisema hivi. Kwani mimi kama kijana wa baba, babangu hakuwahi kuniambia chochote. Mimi nimenyamaza, sijaambia chochote. Ha? So no, watu wanaongea huko, kwanza hii story ya ODM. Sijui huko huko huko, no. Mimi najua ODM. ODM ilikuwa baba. Na mimi kama familia ya baba. Ha? Familia ya baba. Tuko na anko wangu Dr. Oburu. Na familia ya baba, hiyo ODM yenu. Mnaanza kutukana nini nini 6 months. Hiyo hao ni watu mnapata. Huh? No. Come on. We must be mature in our politics. Hiyo ndo nimesema. Haimaanishi oh, nini ODM, nini viongozi, mko na magari, mko na sijui nini. Hapana, heshima sio utumwa. Yeah. Na nimeongea na anko wangu nikamwambia hii kitu kuanzia leo, kama wewe ni president, wewe ni CS, wewe ni PS, sijui nini, MP, MCA, hata huko kuna kijana mwingine anaitwa Omosh. Nani huyo jamaa? Yeah. Huh? Familia ya baba, please heshimu. Come on. Yeah? Wewe fanya kazi yako, ufanye vitu zako. Yeah, but please respectfully, respect familia ya baba. Ya mwisho nilikuwa nikifuatilia, kitu ya mwisho nilikuwa nikifuatilia ndio munielewe. Huko Kibera kulikuwa shida za maji. Ha? Tulifuatilia huko tukaongea tukanini kidogo kidogo. Mwishowe nikaenda nikaongea na hao, si ndio? Kumbe nilipata program ya maji, funding pia nimepata. Sasa usaidizi nahitaji ni usaidizi ya government huko treasury, wanisaidie na hiyo kwanza kabla waongee, because hiyo inaweza toa maji after 5 years. The whole water sanitary situation in Kibera, we can do away with it. Na hiyo ni kitu mimi nafuatilia na nahitaji usaidizi. Wewe kama unataka usaidizi kwangu uniambie, tufanye hii kazi, tuache politics mingi sana. Na hiyo ndio nataka kusema. Huko pia nimesikia mashida zenu, na sasa naona kama mnanielewa kidogo, ha? Nataka kuja huku nitoboe hizo zenye naweza toboa. Tutoke hizi ndogo ndogo kwanza, tutakuja hizo za juu, ha? Because now we have the opportunity, let us try, si ndio? Saa ya kuchaguana mtachaguana, na hiyo ndo nasema, okay. Mwishowe, unajua nimesikia watu wakisema One term, two term, ha? Wanakuja wananiuliza mi niko wapi. Mimi wacha nikwambie hivi, ha? Mi najua hizo siku za mwisho za mzee, hizo mwezi za mwisho za mzee, alikuwa ameongea na watu, alikuwa ameongea na watu huku na alikuwa ameongea na watu huku. Waulize ni nani alikuwa kwa hizo meeting, waulize kama nilikuwa au sikuwa. Kabla nianze kusema hizi za tam tam tam, waulize, na hivyo ni vile nitawacha. Asante.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali DJ, kwa heshima na taadhima, naomba hivi,